Usajili wa kwanza kukamilika ndani ya Yanga kwa msimu wa 2022-23 katika dirisha dogo ni wa Mudhathir Yahya. Alikuwa anatajwa kuingia kwenye rada za Simba, lakini ghafla mambo yamebadilika na upepo ukabadilika, na sasa ni mali ya Yanga akiwa amesaini dili la miaka miwili. Alitambulishwa rasmi Januari 3, 2023 kuwa ni mali ya Yanga mbele ya mabosi wa Yanga, ikiwa ni pamoja na Rais Engineer Hersi Said, kisha akapanda boti kuelekea Zanzibar. Kuna sababu tano ambazo zimesababisha Muda akaweza kuibukia ndani ya Yanga na kuikacha Simba namna hii. Uwepo wa Sure Boy, mshikaji wake ambaye walikuwa naye ndani ya kikosi cha Azam FC, ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu wakicheza ndani ya kikosi hicho kabla ya kusepa Sure Boy na kuibukia ndani ya Yanga. Inatajwa kuwa moja ya sababu ya kumvuta ndani ya kikosi cha Yanga Muda, ambapo ataungana na Sure Boy ambaye wengi wanapenda kumuita Babu Kaju. Kimataifa, Yanga inashiriki kombe la shirikisho Afrika ikiwa imetinga hatua ya makundi baada ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Club Africain ugenini. Hivyo basi Muda ana nafasi ya kushiriki kimataifa katika kombe la shirikisho Afrika, jambo ambalo litamfanya aweze kung'ara kama atapata nafasi. Licha ya kwamba watani zao wa jadi Simba wanashiriki katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini yeye amechagua Yanga. Dau inatajwa dau ambalo lilikuwa limewekwa na Simba ni shilingi milioni 80, kisha mabosi wa Yanga wakaongeza mkwanja na kufikisha zaidi ya milioni 100, jambo ambalo lilimfanya Muda akaweza kuvutiwa na mabosi wa Yanga. Bahati, Muda ameweka wazi kuwa ni bahati kwake kuweza kupata nafasi ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kinanolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Hivyo anaamini kwamba bahati yake imekuwa ni njema na yeye ataweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, na Muda ambao alikuwa hana nafasi ya kucheza wakati alipoachana na Azam FC alikuwa akifanya mazoezi binafsi. Mwendo bora wa timu. Mechi ya 49 Yanga ilichezwa bila kufungwa, ilipoteza mbele ya Ihefu kwa kutunguliwa mabao 2-1 uwanja wa Highland Estate Mbeya. Hivyo miongoni mwa vitu ambavyo vimemvuta Muda kuibuka ndani ya Yanga ni pamoja na mwendo bora wa timu, ambapo kwa sasa inaongoza ligi ikiwa na pointi 50 ndani ya msimu wa 2022-23.